Nikitafutiwa mwanaume, mtoto alikuwa na miezi 2. Ya ndio anti yangu akakuja akaniambia kuna mahali nataka kukupeleka. Nikamuuliza wapi? Akaniambia shule tu. Kuna mahali unaweza enda usome upate mpaka digrii. Nikamwambia sawa. Siku moja asubuhi tukaamka, akaniambia jitayarishe tunaondoka. Alirudi na mtoto kama mtoto ako na plasta, mtoto amefungwa mkono, huyu mkubwa. Ndio nikamuuliza mtoto amefanya nini? Nikauliza mtoto, mtoto aliniambia, mama, mimi nimepigwa mpaka nikapupu. Alafu akaniambia nikule hayo mapupu. So after wamefika ndio niliambiwa pole, mtoto wako amefanya nini? Amefariki. Yaani nilisikia uchungu. Wakanibeba tukapeleka mtoto City mochari. Kitu ambayo kilikuwa kinaniuma zaidi, makazeni zangu wengine walikuwa wanasema mimi nilienda kupiga umalaya nikaua mtoto, mimi ndio nimemuua. Hiyo kitu inaniumanga sana.
Pole.
Niseme tu wanaume wamenitumia vibaya sana. Hiyo wakati unapatana na mtu anataka akutumie vibaya na uko na watoto, hakuna mtu mwenye anakuhurumia.
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus 254, nyumbani kwa Amazing Stories. Na leo hii nimetembea maeneo fulani ambapo nakuletea hadithi ambayo kidogo ni hadithi ya machungu. Niko na mwanadada ambaye kwa sasa ako na miaka 24 akielekea miaka 25. Aliweza kupata mtoto wake wa kwanza akiwa na miaka 13, mtoto wake wa pili akapata akiwa na miaka 17. Huyo mtoto hakukaa tena sana, akaweza kumpoteza. Akiwa na miaka 21 alikuwa ashapata mtoto wa tatu. Na kwenye safari hii ya watoto, kuweza kupata watoto ilikuwa safari nzito, safari yenye machungu, safari yenye mateso. Na leo hii ako tayari tu kuweza kutuelezea ilikuwaje. Kumbuka kwamba hii yote imehappen akaingia kwenye early marriage akiwa tinii. Najua kwamba hivi ni vitu ambavyo vinafanyika pale nje. Najua kwenye Tales by Titus 254 to make sure kwamba tunakuletea hadithi ambazo zinakava mpaka wale ambao ni single mothers ambao bado ni teenies. Leo hii ako tayari tu kuweza kutuelezea ilikuwaje. Kitu ambacho nitakuomba, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show kama hii unaishare iweze kuwafikia watu wengi. Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Zipporah Kerubo kutoka Kisii, nimelelewa Kisii. Ya, nimesoma nikafika darasa la 8, lakini katika changamoto za maisha, kwa sababu sikuwa na wazazi. Wazazi wangu waliachana kitambo sana, nikiwa bado mtoto mdogo. Katika hiyo changamoto sasa unaishi na marelatives, wanakurusharusha, unakuwa like hauna mahali pa kustay. So nilipofika darasa la 8, mahali ambapo nilikuwa naishi walinifukuza. Nilichapwa yani mpaka nikafukuzwa kwa hiyo boma. Wakati nilifukuzwa, niliamua kwenda kwa mwanaume ambaye alikuwanga ananitongoza bado tukiwa shuleni. Nikaamua kwenda kutafuta makao huko. Ya, nikakaa na huyo mwanaume siku 3, alafu nikarudi hapo kwenye nilikuwa nakaa. Ya, so sikujua kama nimebeba mimba ya huyo mwanaume.
Hiyo wakati ulikuwa na miaka mingapi mama?
Hiyo wakati nilikuwa na 13 years. Yeah. Sasa niliporudi wakaniambia hawanitaki, yani hawanitaki tena, nirudi kwenye nimetoka. Yeah, so juu sikuwa na otherwise, nilikuwa tu navumilia nakaa najificha jificha hapo mpaka yani huyo anti yangu sasa akaona aniache tu nikae. So nikakaa, nikakuja, okay, mi sikugundua by the way kama niko na ball. So mama mwingine alikuja akaambia anti yangu, huyu mtoto ni kama ana mimba. Itabidi umpeleke hospitali akapimwe. Anti yangu akakuja akaniuliza uko na mimba? Mi nikamwambia sina mimba. Akaniambia basi nataka kesho tuende hospitali nihakikishe kama una mimba ama huna mimba. Tukaenda, Nikapimwa nikapatikana nina mimba ambayo mimi mwenyewe sikuwa najua kama nina mimba, kwa sababu siwezi sema nilikuwa na dalili yoyote ya kuonyesha kama nina mimba, alafu haikuonyeshana. Sasa kutoka hapo nikakaa, huyo anti yangu aliniharass kidogo, but yeah, aliposikia nina mimba alileta shida, but sasa akaamua tu nikae kwake.
Ukiwa na mimba?
Nilikaa kwake nikapata mtoto. Nilipopata mtoto walinitafutia bwana wa kunioa.
Wait. Kwanza kabla ya shule, kabla sasa upate mtoto, shule ulikuwa umeacha ama bado ulikuwa unaenda?
Shule tayari nilikuwa nimeacha, so after kupata mtoi ndio nilienda nikafanya KCPE. Yeah.
Alright. So ukazaa mtoto akamaliza miezi ngapi ndio mambo yaanze kufanyika?
Nikitafutiwa mwanaume, mtoto alikuwa na miezi 2. Yeah, ndio anti yangu akakuja akaniambia kuna mahali nataka kukupeleka. Nikamuuliza wapi? Akaniambia shule tu. Kuna mahali unaweza enda usome upate mpaka degree. Nikamwambia sawa. Siku moja asubuhi tukaamka, akaniambia jitayarishe tunaondoka.
Degree ya class 8 ama ni ya form 4?
Ya class 8, sikuendelea shule, nilimalizia hapo class 8. So akaniambia kuna mahali nataka nikupeleke ukasome. Nikamwambia sawa. Siku moja akaamka akiniambia anataka tuondoke. Nikamwambia tunaenda wapi? Tunaenda shuleni. Nikamwambia sawa. Mi nikajitayarisha nikabeba mtoto tukaenda. Tulienda mpaka mahali kuna boma fulani hivi. Ya, tukapikiwa tukakula. Kidogo kidogo tukiwa kwa meza tunapiga story. Anti yangu akaondoka. Akaniambia narudi. Aya, so nini kidogo sasa simuoni, ndio nikauliza huyo mama kwani anti yangu ameenda wapi? Akaniambia kwani hujaambiwa chenye umekuja kufanya hapa? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa hapa ujue umekuja kuolewa. Nikamuuliza aje sasa na nani? Akaniambia we tulia, mwenye anakuja kukuona, kukuoa anakuja. Sasa si huyo mwanaume akaja. Huyo mwanaume, kumbuka hiyo time nilikuwa 13 years, na huyo mwanaume yani nilimuona akiwa mtu mkubwa sana, mkubwa. Sasa juu sikuwa na otherwise, alafu hiyo boma ilikuwa imewekwa wire mesh kila mahali. Hakuna penye unaweza toroka. Nikamwambia sawa, but kitu kizuri huyo mama akatuambia lazima muende hospitali mpimwe, ndio mkuje sasa kukaa pamoja, kulala pamoja.
So ni anti yako anasema enda upimwe ama mama mwenye boma?
Anti yangu hayuko, sasa si ni mama wa hiyo boma.
Okay.
Yeah. Siku moja, hata sio siku moja, kesho yake tukaambiwa tuende hospitali tukapime HIV, tukaenda tukapata hakuna vipimo, tukarudi the following day. Siku ya tatu sasa ndio nilipata chance ya kutoroka hapo. Mimi sikuwa nimelala na huyo mwanaume, alafu alikuwa like ni kama hayuko sawa sawa, ni mwanaume yani hata kuongea hawezi, aongei, unaona. So hiyo siku ya tatu tulikuwa tunaenda vipimo, tukafika barabarani, mimi nikamwambia mimi siendi barabara, nini siendi hospitalini, nataka kurudi kwetu. Akaniambia urudi kwenu kufanya nini? Mwanaume akanieka slap hapo barabarani. Nikaanza kulia. Alipoona watu wanakuja kuuliza ni nini amenipigia, akatoroka akaenda akaniacha hapo barabarani. Ndio wale watu wakaniuliza, ni nini, kwa nini anakupiga? Ndio nikawaelezea. Wakaniambia kutoka hapa mpaka kwenye ulitoka ni pesa ngapi? Nikawaambia ni so. So wakanipea so, nikaenda mpaka kwa ile boma ya anti yangu. Nilipofika pale, bado niko na yule mtoto. So nilipofika pale, neno ambalo niliambiwa, urudi, hatutaki kukuona, rudi mahali umetoka, hatutaki kukuona. So hapo ndio maisha yangu niseme yalianzia kuwa magumu zaidi, kwa sababu sina mahali pa kukaa, nimekataliwa kwenye nilikuwa naishi na niko na mtoto mdogo. Sasa nikaanza kutafuta makao kwa street, nikipata mtu ananipea makao like sana sana niseme tu ni wanaume. Ya, wanaume ndio walikuwa wananipata kama niko barabarani.
Aniuliza unafanya nini hapa, sijui tuende kwangu ulale. Alafu kesho utaona venye utafanya. Nilikuwa naenda nalala. Sasa nilikuja nikapatana na mwanaume mmoja.
Ngoja, kabla upatane na huyu mwanaume mmoja, ni wanaume wangapi ambao mlipatana wakakuchukua ikawa kwamba mweze wanakuambia uende na wao kabla uweze kupata huyu mwanaume?
Niseme ni watatu.
Mhm.
Yeah.
Na wote ukienda nao walikuwa na okay, wa kwanza mlienda naye kukawaje, wa pili, wa tatu, tuelezee kidogo tuweze kujua.
Ni watatu. Wa kwanza alinipata akaniambia atanioa. Sasa nikaenda kwake. Tukakaa, tulikaa siku mbili. Alafu akakuja akaniambia wazazi wake wamesema hawataki mtu mwenye ako na mtoto. Nikasema basi sawa, basi mimi acha niondoke. Nikatoka hapo. Nikawa sasa ninataka kurudi kwa anti yangu mwingine hapo. Sasa nikiwa safarini, nilikuwa sina fare, alafu niko na mtoto kwa mgongo. Nikawa nimechoka sana kutembea, nikakaa. Nikapatana hiyo kukaa sasa natulia tu. Mwingine akakuja, akaniambia, umekaa hapa nini muda mrefu sana, nini mbaya? Mimi nikaanza kumwambia. Akaniambia, sasa mimi nitakusaidia aje, acha nikupeleke kwa mamangu. Ukakae, mamangu anakaa peke yake. Nikupeleke kwa mamangu ukae na yeye kidogo. Nikamwambia sawa. Nikaenda. Yule mwanaume na alafu ilikuwa late, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Yule mwanaume alikuwa na pikipiki, so tukapanda juu ya pikipiki, mi nikajua tunaenda kwa mamake. Tukaenda tukaenda tukafika boma kwa boma sasa. Tulipofika kwa boma akanipeleka kwake sasa, zile boma za vijana. Yule mwanaume akanipeleka hapo, nikamuuliza kwani si umesema unanipeleka kwa mamako, hapa ni wapi?
Mhm.
Eti kaa tu hapo. Akaniweka kwa room nyingine hapo. Akaniambia wewe kaa hapo ulale hapo na mimi nitakaa hii room nyingine. Ni zile nyumba za room tatu. Mimi nikaingia nikalala. Sasa usiku ikafika, yule mwanaume mimi akakuja. Hiyo mlango haikuwa na conch, akakuja akafungua akaingia ndani. Nikamuuliza unataka nini? Akaniambia nakutaka. Na mbona hukuniambia? Akasema hapana, nakutaka. Alafu ni yule hata roho haikuwa imempenda. Unaona, yani mi nilikubali tu juu nilikuwa najua naenda kwa mamake.
Mm.
Yeah. Nikamwambia hapana. Yule mwanaume tukapigana hapo kwa hiyo nyumba. Tulipigana sana. Aking'ang'ana na mimi na mimi ninakataa. Alafu nikipiga nduru hakuna mtu hata anasikia. Yeah. So
Na hiyo wakati mtoto ako wapi?
si mtoto yuko kwa kitanda, mtoto yuko kitandani. Yeah. Aling'ang'ana hivyo but hakuniingia, unaona.
Mhm. Mhm.
So asubuhi yake ilipofika nikamwambia nitoe huku kwenyu juu hata sijui huku, nirudishe mpaka kwa stage ama kwenye ulinitoa. Akaniambia sawa. Huyo mwanaume alinibeba, akanibeba, akanifikisha wapi? Kwa stage. Sasa nilipofika kwa stage nikakumbuka sasa huyu mwanaume mwenye alinipea mimba. Huyu naye alikuwa amesema, actually wakati mimba ilijulikana ni yake, niliulizwa mimba ni ya nani, nikasema, akaenda akaulizwa, akasema sio yeye alifanya nini, sio yeye alinipea mimba. Sasa nikiwa pale nikamkumbuka. Nikatafuta nilikuwa na namba yake kwa nini, kwa kichwa.
Mhm.
Nikampigia simu, nikamwambia tuko mahali fulani na tunateseka sana. Hasa chenye nataka ufanye, unitafutie hata soo mbili, unitumie, nifanye fare, nione kwenye nitaenda. Haya, huyo mwanaume aliniekea soo moja. Aliniekea 100 bob kwa simu ya mtu. Juu hiyo wakati hata sikuwa na simu.
Mhm.
Sasa hiyo pesa mi nikasema, ni hii pesa nitaifanya fare mpaka kwa aunti yangu mwingine hapo niende kukaa huku.
Mhm.
Huyu anti yangu alikuwa anapika chang'aa pombe. Nikaenda nikafika kwa hiyo boma. Nilipofika hapo, sio siku, kesho yake maaskari wakakuja, kila mtu ametoroka, mimi ndo nimebaki hapo na nini na mtoi juu mimi sikuwa ninajua kama maaskari wanakuja.
Na mtoto.
Nikashikwa, huyu anti yangu naye akakataa kutokezea. Nikashikwa na mtoto, nikapelekwa police station. But watu wa area wakalikuja wakanisaidia, wakasema huyu msichana ni mgeni hapa, sio wa hapa, muondoeni tu atoke. So nikatoka tena, nikaona pale sasa maisha ndio imekuwa ngumu, kushikwa kupelekwa gerezani, nikasema hapana.
Na wakati huo sasa umefikisha miaka ngapi? 14.
Hiyo time niko 14 years. Yeah. 14 to 15 hapo. Yeah. So kutoka hapo ndio nikapigia kazini yangu mwingine simu, ako huku Nairobi, nikamwambia nitafutie hata kazi ya nyumba huku, ninaona maisha yamekuwa magumu. Haya. Huyo si hiyo time bado niko kwa huyo anti yangu. Hiyo usiku bwanake alikuanga anakunywa pombe. Hiyo usiku tulikuja tukaondolewa kwa hiyo nyumba si wote, mpaka huyu anti yangu kila mtu, huyu mwanaume akasema hataki kuona mtu yeyote. Tukaenda, so huyu anti akanipeleka boma ingine hapo tuende kulala huko. Kwa hiyo boma, mwanaume sasa wa hiyo boma akakuja mahali tulikuwa tumelala, akaanza kunisumbua. So akanipromise venye atanioa niache kuteseka nini nini. Mi nikamkubali. Huyo mwanaume akanini, akalala na mimi hiyo siku, akanipea shilingi 200. Sasa ndio sikusema, hata sikuambia mtu yeyote hapo, kwa sababu ni watu wa nini, ni majirani tu, ni watu wa karibu, sikuambia mtu yeyote. So kidogo kidogo nikapigia yule kazini yangu nikamuuliza kazi vipi, akaniambia sasa chenye utafanya, tafuta fare ufanye nini, ukuje, nimepata kazi ya nyumba. Nikamwambia sawa. Nikaambia huyo huyo mwanaume tena, akaniongezea pesa ikafika 600. Nikakuja nikapanda gari, nikajipata hasa niko Nairobi. Ya akanipeleka huko kwa kazi, but unajua nilikuwa na mtoi bado juu sikuwa na mahali pa kumwacha. Yule bosi akakubali nifanye kazi, nifanye fanye kazi kidogo. Nikafanya nikafika 2 months, sipewi mshahara. Ndio nikauliza yule bosi wangu kwa nini sipati pesa? Akaniambia pesa, kazini yako ndio anapokea pesa, alisema nikuwekee wewe unaweza misuse pesa vibaya. Nikamwambia hakuna venye naweza fanya kazi na mtu mwingine anachukua pesa. Acha niende nimuombe pesa zangu. Nilipofika pale, huyu kazini yangu nakwambia alinipea shilingi 400 na kazini nilikuwa nalipwa 7,000. Akanipea 400 na hiyo ni miezi miwili. Akanipea 400 shillings. Akaniambia hata ninaambia huyo boss usirudi huko. Chukua hizo pesa uone venye utafika ushago. Unajua hiyo time sikuwa nafikiria kama ninaweza enda hata police station. Mi nikachukua hiyo pesa nikakuja nini Tao Country Bus. Nilipofika huko nikaambiwa gari ni 700 Nyamira Express. Nikaambiwa ni 700, saa hiyo nimebaki na 350. Tukakaa hapo sasa nalia, niko na stress, hata nashindwa niende wapi. Hata napiga mahesabu nikitoka hapa Nairobi ninaenda nyumbani, kwanza nitaenda kwa nani? Hicho chenyewe kinanishinda, yani nikaanza kulia hapo kwa stage. Nilipatana tena na mwanaume hapo kwenye nilikaa, kuna mwanaume fulani alikuwa kwa gari, anaona tu venye nalia. Akashuka akaniuliza unalia nini? Nikamwambia, akaniambia wewe sasa hata usijali. Kuna anti yangu anatafuta msichana wa kazi, ingia tuende nikupeleke. Nikaingia kwa gari tukaenda mpaka Ukambani. Huko na huko Makueni County. Tukaenda tukafika kwa boma. Nikamwambia basi nipeleke kazi. Eti huyo anti yangu anakuja, yuko mbali sana, lakini anakuja, weka kaa hapo. Kumbe hata hakuna kazi nilikuwa napelekwa.
Jioni ikafika nikamuuliza, si unipeleke basi kazi? Akaniambia, mimi nilikuwa natafuta bibi na wakati uliniambia stori yako niliona umenipendeza, nikaamua tu nikuchukue nikuoe. Nikamwambia sawa, kama umeamua na uko serious, sawa basi. Huyo mwanaume nilikaa na yeye. Sasa hiyo ni 2015. Nilikaa na huyu mwanaume 2015, 2016 nikapata mimba. Ya sasa mtoto wa pili wa huyu mwanaume.
Safari yako na huyu mwanaume ilikuwaje wakati alikukaribisha kwa ile boma?
Mimi sisemi sikuona ubaya wowote kwake, niliona kwamba ni mtu mzuri, alikuwa ananitreat poa mwanzoni. Ya sikuwa naona ubaya wake. Wakati nilipata mimba, ndio changamoto sasa zilianza. Akaanza kunitesa, alikuwa ananipiga, chakula hanunui. So ni mimi ndo nilikuwa naenda vibarua nanunua chakula. Yaani huyo mwanaume alikuwa anatuchapa kama ni kunipiga. Huyo mwanaume alikuwa ananipiga vibaya sana. Nikipiga simu kwenda nyumbani nikiwaambia, wananiambia hakuna chenye tunaweza fanya, we ni uvumilie tu. Oh, siku moja huyo mwanaume akakuja, nimeenda kibarua. Nilikuwa nimeacha watoto kwa nyumba. Juu hakuwa anaenda mahali, sasa nimemwachia watoto. Siku moja kurudi kutoka kibarua, nikakuja nikapata mtoto mdogo yuko peke yake kwa kitanda, huyu mkubwa hayuko. Nikampigia simu nikamuuliza, mtoto yuko wapi huyu mwingine? Akaniambia kidogo tu tuko hospitali. Juu huyu mwanaume nilikuwa ninasikia ni mbaya, nilikuwa naambiwa tu ni mbaya, anaweza akachapa mtu vibaya, kulingana hata na venye alikuwa ananipiga na yule mtoto. Yaani akili yangu ilienda, yule mtoto ndiye amefanywa nini? Ndiye amepigwa. Aya, kidogo kidogo akanipigia simu akaniambia ako karibu na kastage kako hapo niende. Alirudi na mtoto kama mtoto ako na plasta, mtoto amefungwa mkono, huyu mkubwa. Ndio nikamuuliza mtoto amefanya nini? Nikauliza mtoto, mtoto aliniambia, mama, mimi nimepigwa mpaka nikapupu. Alafu akaniambia nikule hayo mapupu. Yaani nilisikia uchungu, but pia nilikuwa namuogopa. Juu ukiongea kidogo hivi anakupiga. Ninachapa ama akichapa mtoto nimwambie unamchapa vibaya. Tulikuwa tunapigwa pamoja na yule mtoto. Hey, mi nikaona sasa maisha hata kama nina shida, hii maisha nayo imekuwa ngumu zaidi. Kuna jirani, kuna mama mwingine hapo jirani akaniambia hapa ukiendelea kuvumilia ni kama unasubiria tu kifo. Heri utafute njia uondoke hapa uende. Nikamwambia acha nitafute fare nione venye nitafika ushago kwetu sasa. Mama mwingine, huyo mama aliniongezea fare ya kwenda kwetu. Wakati nilifika kwetu, tena mimi mahali nilirudi ni yule kwa yule aunti yangu mwenye nilipata mtoto kwake. Nikarudi hapo mara nyingine tena nikafukuzwa.
Sasa hiyo uko na watoto wawili. It's okay, pole.
Ya sasa hiyo uko na watoto wawili. Tena nikafukuzwa. So kuna mama, unaona huko kwenye nilikuwa nimeolewa, kuna mama mwingine hapo alikuwa yuishi Nairobi. Nikampigia simu nikamwambia, yaani nikamwelezea story venye iko, nilitoka na kwenye niko saa hii vile naambiwa. Akaniambia sasa sijui ni utafute fare, mimi nikutafutie kazi yoyote na utafute mahali unaacha watoto, ukuje kazi ya nyumba. Saa hiyo sina hata ID.
Ulikuwa by the way, mtoto wa pili ulipata ukiwa na miaka ngapi?
Mtoto wa pili nilipata nikiwa na 17.
17.
Yeah.
So at the age of 17 uko na watoto wawili.
Yeah.
Wewe bado ungali mtoto na bado uko na watoto wengine wawili.
Pole.
Asante. So kutoka hapo nikakuja Nairobi, nilikuja nikastay na yule mama kidogo. Yule mama akakuja akaretire, akaenda akahama akaenda nyumbani. Akasema mimi sasa naondoka, sijui utafanya aje. Nikamwambia sawa, we nitang'ang'ana tu kwenye nitaweza. Venye aliondoka, mwezi tu peke yake ukaisha. Huyu mtoto mdogo akakuja akagonjeka. Nikampeleka Mama Lucy wiki moja na yule mtoto, tukaambiwa, tukapewa transfer tuende Kenyatta, tukaenda Kenyatta. Nilikaa huko nilikaa na huyo mtoto one year, not one year, one month. Nikapigia sasa yule mwanaume nikamwambia, unajua mtoto aligonjeka tuko hospitali. Alikuwa ananiambia tu nitakuja kuwaona, nitakuja kuwaona. Haonekani, alipotea. Nilikaa hapo, hakuna mtu anakutembelea. Yaani maisha tu magumu pale. Madaktari saa zingine wanakupeleka mbio, wanataka maziwa wawekee mtoto kwa ile tube, hauna hata pesa ya kununua. So watu tu ndio walikuwa wananisaidia na maziwa hapo. Tulimaliza mwezi moja, bili wakawaive bill, tukakuja tukafanya nini? Tukatoka hosi. Tukarudi huko kwenye tulikuwa tunakaa sasa.
Wakati uliwaiviwa bill, naye alikusaidia maybe kutoka?
Nilipigia, juu unajua hiyo time bado nilikuwa hata sina ID yenyewe. Nilipigia jirani nikamwambia akuje anisaidie kutoa, yaani kutoka hosi, akuje na ID yake anisaidie. Huyo jirani akakuja, nakumbuka akaulizwa ni pesa ngapi unaweza pata uwe ukilipa kila mwezi. Akasema ni 1,000. So yeye ndiye alinitoa hapo hospitali akanipeleka kwa nyumba. Nilikaa na yule mtoto mpaka 2019. Though alikuwa amepoteza memory, alikuwa na meningitis. So alirudi tu kukaa, yani ukimweka tu hivi yuko tu hivi. Asimami tena. Yani yuko tu vile vile venye unamweka. Sasa nikawa ninaambiwa nimpeleke physiotherapy. Nilikuwa nampeleka once once. Huyo mtoto sio mtu mwenye unaweza pelekea mtu mwachie, watu wanamkataa. Yaani hata kwenda kazi ikawa ngumu. Unaona? Lakini kuna church, nilikuwa naendanga church, saa zingine wananisupport. Sasa siku moja nikiwa nimelala tu usiku, huyo mtoto nilikuwanga naamka kama kawaida, naamka nampatia chakula usiku, nampatia maziwa ama uji. Siku moja nikaamka nikampea uji. Sasa unajua alikuwanga tu anakaa hivi. Mimi naamka namwekea uji na kijiko. Ikafika hiyo siku nikaamka nikampatia hiyo uji, nikaona ni kama hajafanya nini, hajaimeza vizuri. Mimi nikampea tena tukarudi kulala. Though nikaona huyu mtoto ni kama hayuko sawa. Ilipofika kitu 5 nikaamka tena kumwangalia. Nikaona amenyamaza. Nikaamka, nini, hata sikuwa na fare. Nikapigia mtu saa hiyo, nikamwambia nisaidie soo 2. Mtoto wangu ni kama amelemewa. Nikampeleka Mbagathi. Nikampeleka Mbagathi. Tukafika huko Mbagathi kwa gate. Kwenda hivi, ndio soja akaniambia huyo mtoto mpeleke emergency direct, usijaribu kusimama mahali. Nikaenda kufika huko nikapatana na manasi. Manasi wakashika yule mtoto. Ndio baadaye sasa si wakampeleka na huko. Baadaye sasa ndio nikakuja wakaniambia ni mtu wako mgani yuko karibu sana na wewe huku Nairobi. Mimi nikamwambia si hakuna, yani wako lakini hakuna kwa sababu hakuna mtu anashughulika na mimi. Nikaambiwa sio pigia hata jirani yako simu, tupe hata namba ya jirani yako. Namba za jirani zangu nikipiga zilikuwa mteja, hakuna yenye ilikuwa inaingia.
Sasa kabidi nipigie elder mmoja wa kanisa ambayo nilikuwa naenda hiyo wakati. Nikampigia simu nikamwambia nasi ananiambia anataka kuongea na mtu yeyote hapa. So ndio ni kama alimwambia mtoto amepass, mimi hawakuniambia. Kidogo kidogo ndio nikaona sasa au watu wa kanisa wanakuja. Nikawauliza, mmefikaje hapa? Kwani mmeambiwa mkuje? Hiyo time sikuwa najua bado kama mtoto amekufa. Mmeambiwa mkuje? Wakaniambia, hujaambiwa kitu yoyote. Nikawaambia hapana. So after wamefika ndio niliambiwa pole, mtoto wako amefanya nini? Amefariki. Yaani nilisikia uchungu. Wakanibeba tukapeleka mtoto City Mortuary. Mipango ikapangwa, tukaenda tukazika yule mtoto. Hata kumzika nyumbani, mangoli zangu wengine walikuwa wanakataa mtoto asiende kuzikwa huko, atafutiwe mahali pa kuzikwa. Ati tulienda tu tukamzika huko nyumbani na nikarudi. Alafu kitu ambayo kilikuwa kinaniuma zaidi, makazeni zangu wengine walikuwa wanasema mimi nilienda kupiga umalaya nikaua mtoto, mimi ndio nimemuua. Hiyo kitu inaniumanga sana.
Pole pole.
So kutoka hapo after tumezika mtoi, nikarudi tena Nairobi sasa kung'ang'ana na maisha. Maisha yakawa magumu zaidi kwa sababu ukiwa hauna hata ID yenyewe kupata kazi ni ngumu. Yaani nilikuwa tu nasikia nipate mtu anioe tu, yani nitulie, nipate tu mahali nitulie. Nikawa ninafanya, napata kibarua ya kufua nafanya, tunapata chakula. Mtoto wangu hadi akafikia age ya kwenda shule, nikashindwa kumpeleka juu sikuwa na pesa. Hivyo hivyo nikiwa sasa napiga piga vibarua, nikapatana na mwanaume tena mwingine Mkisii, akaniambia, so tulidate like 5 months. Saa zingine hata alikuwa ananilipia nyumba, so akakuja akaniambia anataka kunioa, anataka anioe, yuko tayari kunioa na mtoto wangu. Mwanaume nikamwambia sawa basi, kama uko tayari ni unipeleka kwa kwenu, kwa wazazi wako niwajue. Akaniambia basi ni sawa, tukapanga siku. Mimi akanibeba akanipeleka mpaka kwao, nikajua kwao. Tukanini, after kurudi ndio nikaona huyu mtu kunipeleka kwao ni kama ako serious sasa na mimi anataka kunioa.
Kwao ilikuwa wapi?
Huko Kisii tu.
Okay.
Yeah. So after tumerudi Nairobi tena tukakaakaa, nikaamua sasa wacha nifanye nini? Niolewe. Yaani napitia changamoto nyingi, hata nyumba nashindwa kulipa. Wacha tu niolewe. Nikaenda nikadecide tu anioe. Nika nini, after nimekaa na yeye, tulikaa na yeye huku Nairobi like 8 months, ndiye akakuja akapata job Mombasa. Tukahamia Mombasa. Nikaenda nikakaa na yeye tena Mombasa mwaka moja. Sasa hiyo after one year ndio nasikia watu sasa wanaambiana ni kama sitaki kupata mtoto, nataka nichezee tu huyo mwanaume anilelee huyu mtoto. Unaona already niko na 2 years hapo. Yeah, so wanasema ati wanataka mtoto. Sasa mi nikaona mi sijaona shida ya huyu mwanaume, kama yuko tayari wacha tu nifanye nini, nipate mtoto. Mimi nikaenda nikatoa family planning ambayo nilikuwa nimeweka.
Uzalie mwanaume.
Nimzalie. Nikakaa tena miezi 5 ndio nikashika mimba. After kuitoa nikakaa 5 months nikapata ball.
Sasa sikujua kwamba tena after nimepata mimba, hapo ndio shida tena itatokea. Matatizo yakaanza. Mwanaume alikuwa ananionyesha wanawake. Wanawake wakiuliza huyo mwanaume ni nani, anawaambia mimi ni jirani. Akawa ananiumiza hivyo hivyo. Ananiletea mwanamke mpaka kwa nyumba. Yaani hiyo kitu iliniuma zaidi. Hasa siku moja, mimi nikiwa zangu, nilikuwa nafanya biashara ya kuuza kahawa Kongowea. Nikiwa zangu kazini, nikakuja nikapata mwanaume hayuko, ameondoka. Ametoka na ametoka na vitu kwa nyumba. Ndio sasa nikakuja nikauliza majirani, kwani kumeendaje huku? Eti ni bwanako ni kama mimi sisi hata tumedhani ni kama mlikuwa mnahama. So akaniachanisha hapo. Sasa hiyo nilikuwa na mimba. Sasa hiyo sasa niko na mimba ya 3 months. Yaani hiyo kitu iliniuma. Yaani venye nimekuwa nikilea watoto peke yangu. Tena nikasema tena yani ametoroka akaniacha na mimba. Na walikuwa wanataka mtoto. Tena mimi nianze kulea mtoto tena nikasema siwezi. Nikatafuta pesa, nikaenda hospitali nipewe dawa ya kumeza ili hiyo mimba itoke. Nikapewa tembe zingine hapo. Nikaambiwa venye nafaa kuzitumia. Nikakuja nikatumia hizo tembe. Dalili zenye nilikuwa nimeambiwa hospitali nafaa kuziona, sikuona dalili. Ndio nikarudi hapo hospitali. Nikamwambia mimi daktari hakuna dalili yoyote yenye nimeona. Akaniambia, we hapana, acha wiki 2 ziishe tena nikuje nikupime. Wiki 2 zilipoisha, niko na, yani akaenda kupima tena niko na mimba. Akaniambia sasa hatuwezi riski tena. Wewe kama ilikataa mara ya kwanza, tena usijaribu. Usijaribu, wewe lea tu, Mungu atakusaidia. Sasa nikaamua tu kuachana nayo, nikaanza kung'ang'ana, niko na mimba. Bwana ametoroka, mimi sijui ameenda wapi. Sasa hiyo ukipigia watu wako hata hakuna mtu mwenye ako na shughuli na wewe. Na alafu nikakuja hiyo time tena nikapigiwa nini na nikapigiwa simu, sijui ndugu yangu amepatikana na diabetes yuko nyumbani, unapigiwa utume pesa, wewe mwenyewe uko na matatizo. Nikawaambia maisha imekuwa ngumu, mimi hata ninataka mtafute, yani mnitafutie tu makao huko nyumbani, nikuje tu nikae, kwa sababu hata hatukuwa na nyumba, ningeenda wapi? Hatuna nyumba. Sasa nikaanza kuvumilia hapo nikifanya fanya zile biashara. Mimba sasa ikakuwa kubwa, nikawa hakuna mahali ninaweza enda. Sasa ni kukaa tu kwa nyumba. Nashukuru majirani wapo walikuwa wanakuja wananisaidia mpaka nikapata mtoto. Wakanisaidia mpaka mtoto akafika miaka 2. Sasa after
Hiyo wakati ulikuwa umefikisha sasa miaka ngapi?
hiyo time, okay, hiyo time nilikuwa kitu kama 21.
Okay.
Yeah, nilikuwa 21 years. So, after nimepata mtoi, ndio nikaambia beshte yangu mwenye ako huku Nairobi, nikamwambia we, kiliniramba, so ninataka tu unitafutie nini, yani si eti unitafutie kazi, nataka tu nitoke huku Mombasa kwa sababu hakunifurahishi. Na pia kupata kazi Mombasa sio rahisi. Yeah. Nikamwambia nataka nikuje hapo huku at least unaweza pata vibarua hata za kufuafua na maisha iendelee. Akaniambia basi sawa, mimi nitakutafutia nyumba. Before nitafutie nyumba akaniambia unaweza kuja ukaekae kwangu ukijipanga. Nikakuja, okay, ndo nikapanga sasa, nikatoka Mombasa, nikakuja nikakaa na huyo mama. Nilikaa na yeye miezi 3. Ndiye akaniambia sasa hapa mahali imefikia ninaona ufanye nini? Ujipange. Sasa ujipange, si unaona uko na watoto? Akaniambia sasa ujipange. Nikamwambia ni sawa, ni sawa, nilikuwa namuita mami, ni sawa mami.
Hata muda wenye tumekaa na wewe umenisaidia saidia sana. Nitatafuta tu nyumba nifanye nini niende. Nikawa na nikakuja nilikujanga nikatafuta kazi tao, kazi tu za hotel na nikapata. So nikihama nilikuwa na kazi. Nikahama nikaenda Southlands. Hiyo iko side ya Lang'ata. Nikaenda nikakaa huko, nilikuwa naenda job tao, watoto ni mmoja anaenda shule mwingine mimi namwacha daycare.
Sasa umeanza kuzoea maisha sasa.
Sasa mwenza, unajua ukiwa na kazi at least huoni kama maisha ni ngumu.
Yeah.
Kama unapata mahali unatoa food na rent.
Yeah.
Maisha sasa nimeanza kuyashika. Sasa zile maisha nimeanza kuyashika, siku nikiwa kazini nikapigiwa simu ati nyumba zinachomeka. Sasa sijui kama hiyo side yenu pia nyumba imefanya nini? Imefikiwa. Nikaambia watu waende waniangalilie. Tena nikapigiwa simu nikaambiwa tumefika huko tumepata yaani kila kitu kimechomeka, hakuna kitu yoyote iko kwa nyumba. Heish. Nilihuzunika kwa sababu kwa ile nyumba kulikuwa na vitu nyingi sana ambazo nilikuwa na dummy, nilikuwa nimebuy dummy nianzishe biashara. Nilikuwa naendea nguo kidogo kidogo nianzishe biashara. Sasa kila kitu kimeangamia. Nilisikia uchungu sana na makao pia hatuna. So kutoka hapo nilirudi tena kwa streets kutafuta tena makao. Yeah. Yani niseme tu wanaume wamenitumia vibaya sana. Hiyo wakati unapatana na mtu anataka akutumie vibaya na uko na watoto, hakuna mtu mwenye anakuhurumia. Ni uchungu. Hata mtu wa, yani mtu tu wa karibu wa kuambia kitu ambacho unapitia hakuna. So hayo mambo yote niliyavumilia. Kitu inaniambia nimalize hawa watoto, kitu ingine inaniambia hapana. Kitu inakuja, kitu ingine inaniambia niwapeleke hata children's home wakae na huko, kwa sababu mi nimeshindwa na maisha. Kitu ingine inaniambia hapana, kila vumilia tu, kila kitu kitakuwa sawa. So katika hiyo hali nikakuja nikapatana na mtu mmoja ambaye alinisaidia sasa makao kwenye niko. Huyo mtu kuna nyumba caretaker anafaa kukaa. So akaniambia badala ya kuteseka hivi na watoto, kuja niende nikae huko 2 months nikitafutia maisha sasa, nikitafuta venye nitakaa. So kwa sahii hii nyumba mmeingia, hiyo ndio nyumba nilipewa.
Hapa mahali tuko.
Nilipewa 2 months. Hata mnaona hakuna kitu kwa nyumba. Ni mattress niko nayo na nguo na tuvyombo kidogo. So nilipewa 2 months niwe nijipange, niwe nimetoka kwa sababu caretaker anarudi mwenye anasimamia hizo nyumba.
Sasa wewe unafikiria 2 months utafanya nini? After hiyo 2 months unafikiria utafanya nini?
Kiukweli hakuna chenye, yani sijafikiria chochote kwa sababu mi nimejaribu kutafuta kazi. Sijapata, nimetafuta kazi sana. Sijapata. Kwa saa hii kazi ambayo ninaendanga ni ya kufua, unapata unalipwa 200, 300. Hiyo haiwezi ikalipa rent. Hiyo ni pesa tu ya food. Yeah. So hata my first born shule imekuwa hard kumlipia hata school fees. Yeah.
Pole. It's okay. Na pole sana. And asante sana kuweza kushare story yako na sisi, na licha ya kwamba umeweza kuvumilia safari nzito ambazo umeweza kupitia, hakuna raha hata siku moja. Mtu anaweza kuona una smile lakini hajui ya mambo ambayo unapitia ndani, alright? So kwa sasa kwa mwenye amekuwatch ama wenye wanakuwatch saa hizi, wewe unataka usaidiwaje mama?
Ai, mi ningependa nipate hata kazi.
Yaani niwe na mahali pa kutoa, niwe na mahali tu pa kutoa kitu hata kama ni shilingi 200 ya kukula na kulipa rent. Yeah.
Unataka ukuwe na kwako?
Nataka tu nikuwe na kwangu pia. Yeah.
Kukula asubuhi mnafanyaje? Mchana, jioni mnafanyaje?
Lakini meza niseme tu imekuwa ngumu, ni Mungu tu. Saa zingine unaamka hupati kibarua, ukiangalia hata hakuna sukari, unakoroga uji ya mahindi, unawapea mwenye anakunywa akunywe, mdogo naye hakunywi. Sasa atakaa njaa mpaka ile masaa yenye njaa itamgonga kabisa, ndiye atakuja kukunywa huo uji. Maisha yakija kuwa rahisi. Titus, yani nasikia ni kama mimi haki sikuzaliwa ni nini,
No, it's okay. It's okay.
sikuzaliwa ni succeed kwa maisha yangu.
You will succeed, okay? You will succeed. Sawa. Usikufe moyo, usikufe, kuwa na tumaini kwenye maisha, alright? Najua kwamba imekuwa nzito, umefikia ile point ambayo una feel unataka ku give up. No giving up. Kuna wale ambao walisoma pia hawaja succeed. Kuna wale hawakusoma waka succeed. Kuna wale ambao wako tu pia wali succeed. Kuna wale ambao wamepitia maisha kama yako magumu na at the end of the day wali succeed. Pia wewe nakupea tumaini kuambia kwamba uta succeed. Leo hii umeweza kutufikia na niko sure kwamba kupitia kwenye Tales Family niko sure kwamba maisha yako inaenda kubadilika. Alright?
Amen.
Mi ningependa tukuje next time tupate nyumba ilibadilika, uko na kitanda, nyumba, umepata nyumba yako, umepata at least kiti, umepata kazi na mtumainie Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Najua kwamba ita happen.
Amen.
Kupitia kwa hadithi yako kwenye Tales Family, niko sure kwamba maisha inaenda kubadilika. Sawa sawa.
Amen. Yeah.
Nataka mwenye anakutazama kwa sasa uweze kutupea nambari yako ya simu.
Okay. Namba yangu ni 07 92 43 21 50.
Rudia tena.
07 92 43 21 50.
Umesema majina kamili ni
Zipporah Kerubo.
Zipporah. Uli register ID?
Yeah.
Uko na ID sasa.
Yeah.
Saizi Zipi umefikisha miaka ngapi?
Saizi niko na 25.
25.
Yeah.
When ni born 2000.
2000.
2000.
Eh.
Alright. Kwa kweli hadithi yake Zipporah haijakuwa rahisi, imekuwa nzito kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Najua kwamba mtu unaweza muona jinsi anavyokaa uone ni mrembo, lakini haya ndiyo makao yake. Hapa ndio mahali ambapo ameweza kupewa nyumba. Unavyoniona nyuma kwangu ambapo niko, hizi ni begi tu ambazo niko sure kwamba ni nguo za watoto, yaani mazingira kidogo bado yanatuhitaji sisi, alright? So kupitia kwa stori yake dada yetu Zipporah, kumbuka kwamba alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 13, mtoto wa pili akapata akiwa na around miaka 17, na mtoto wa tatu akapata akiwa na around miaka 21, na imekuwa safari nzito kwake, maanake kwa sasa ako na miaka 25, meaning kwamba watoto wale wote wawili, ule mmoja ambaye aliweza kumpoteza na ule mwingine wa kwanza aliwapata wote akiwa ile tutasema teenage, hakuwa amefikisha miaka 18. Hii ni sababu tu labda ya wazazi. Wazazi pia ni nzuri, ni vizuri kuwa sometimes huwa hata kama mtoto ni wa aina gani, mtoto wako abakie kuwa mtoto wako. Ukimwachilia hivyo ndio umeachilia mtoto anaanza kutumiwa huku nje vibaya. Na kwa wale kidogo ambao wanatumia hawa wanadada kule kujisatisfy na mapenzi, mtu kama huyu unamchukulia kumuona jinsi anavyokaa, wewe unaona kama umepata mwanamke. Kwa wale wote ambao walimtenda, mimi kwako Zipi nitakwambia wasamehe na wacha wewe Mungu akubariki.
Amen.
Right? Na kwa wale wote ambao wamewatch show zetu na huwa mna support watu, leo Zipi, mimi ningetaka Zipi tuweze kumtoa At least aweze kupata nyumba, at the same time Zippy aweze kuwa at least na kitanda, manake ako na watoto wangapi?
Amen.
Ako na watoto wawili kwa sasa. Mmoja kidogo ni kama ameenda shule, lakini nasikia kwamba shule yenyewe hata fees haiko vizuri, na huyu mwingine yuko nasi, lakini hatuwezi muonyesha, tutakuwa tukionyesha tu kwa zile cuts ambazo zinapita. Na ningependa kama ni uwezo wako, Mungu amekubariki, uko pale nje, uko na kitanda ambayo ni nzuri. Anaishi hapa Rongai karibu Naivas, wa pale mbele kidogo kunaitwa inaitwaje ile hospitali?
Nafrom.
Nafrom. Unaweza kufika pale apate kitanda, apate nyumba. Hapa mahali anaishi ni kwa caretaker ambaye amempea tu kwa mwezi mmoja, miezi mbili, na hatujui kwamba after this miezi mbili atakuwa akienda wapi. Already ashapiga mwezi wa kwanza, anaelekea mwezi wa pili. So alitutafuta na mimi nikakubali kuja mpaka hapa nyumbani kuja kuthibitisha kwamba maisha gani ambayo anaishi. And today hiyo ndio imekuwa story yake. Na kwa wale wote ambao ni single mothers pale nje, na wasalute sana, na mama pia waetia bidii, no giving up, alright?
Yes. I will.
So to my viewers, imekuwa so amazing kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show yake kama dada yetu Zippy inaweza wafikia watu wengi ambao watakame kuweza kumsaidia Zippy, na wengine pia waweze kulearn something from story yake Zippy. Si niseme tukutane kwenye next episode all the way from Rongai. Kwa heri.